Karibu, naitwa Johaness kwa ambaye ni mara ya kwanza kuingia kwenye channel hii ya Hero Success Story, na leo tumekuja na mada. Kuna mtu kauliza swali, kwa sababu sasa hivi tumeanzisha system, kuna watu wanauliza maswali, kwa hiyo lazima tuwajibu ili tuweze kuwasaidia waweze kutoka kwenye hali ya kustaki, kutofanya jambo, warudi kwenye hali zao za kawaida za kuwa wachangamfu, kuwa creative, lakini pia kutengeneza thamani ambayo itawafanya wazidi kuwa juu. Sasa leo kuna mtu kauliza hivi, kasemaje kwamba mimi nashindwa kuwa na mwendelezo, mimi nashindwa kuwa na hamasa kwa kila ninachokifanya, kwamba nikikifanya tu ndani ya muda mfupi unashangaa nimekata tamaa, unashangaa nimechoka, unashangaa nakiacha, alafu nashindwa, kwa unajikuta naanza kutafuta kitu kingine cha kufanya. Kwa hiyo unakuwa nakosa mwendelezo. Sasa unanishauri nifanyeje? Sasa mimi nataka nikushauri kaka yangu, dada yangu unayenisikiliza, ambaye wenda na wewe unakutwa na changamoto ya kutokuwa na mwendelezo, kutokuwa na hamasa kwa kitu unachokianzisha mpaka leo, ndio maana unazidi kuwa maskini, mpaka leo unazidi kuwa chini. Fanya haya mambo yafuatayo. Kwanza, kabla hatujakupa njia za kufanya, jua ni nini hasa chanzo, kwa sababu ili utatue tatizo lazima uwe unajua ni chanzo ni nini, na kupitia hicho chanzo ina maana tutakuwa tunatoa na njia gani ufanye ili uondokane na hilo tatizo. Sasa tatizo la kwanza au sababu ya kwanza ambalo limekuwa likikusababishia mpaka leo usiwe na mwendelezo na usiwe na hamasa ya kufanya jambo fulani, inawezekana unapenda sana kuwafurahisha watu wengine au unapenda sana usifiwe, kwamba kwa kila chochote unachokifanya unatamani kuna watu iwe ni people pleasers, yani kwamba watu wakusifie, au unafanya mambo makubwa. Sasa hivi nakuona umebadilika, sasa hivi nakuona. Sasa ukiwa ni mtu wa hivyo, ina maana siku usiposifiwa au siku usipopata ile support, ina maana utajiona kama haufanyi chochote. At the end of the day utajikuta unakata tamaa, unachoka, unakosa nguvu. Ndio maana watu wote waliofanikiwa huwa wana support za ndani kwa ndani. Lazima uwe na motivation ya ndani kwa ndani, uwe na hamasa ya ndani kwa ndani, kwamba hapa hata nje wasipokusifia basi unao uwezo wa kujisifia na kuzidi kusonga mbele. Lakini huenda kitu cha pili ambacho kimekuwa kikikukwamisha mpaka leo unakuwa ni mtu ambaye huna mwendelezo na unakosa hamasa, inawezekana ni mitandao ya kijamii, kwamba kupitia mitandao ya kijamii unapokuwa unawaona watu wamepiga hatua, wamefanikisha jambo, umekuwa ni mtu ambaye unawaadmire, unawapenda, unawafurahia, unasema kwa nini nisiwe kama huyu, kwa nini nisiwe kama huyu? Sasa kupitia kwa nini nisiwe kama huyu, unajikuta wewe mwenyewe unaanza kujishusha thamani, unaona mbona mimi niko chini, unaanza kujikompea, unaanza kujilinganisha. Kwa hiyo kupitia kujilinganisha, ina maana unaanza kujidharau na kujitengenezea udogo, na wakati unajua kwamba wale watu ambao unaona wamefanikiwa, yawezekana ni maisha feki kwanza, wana act mtandaoni, lakini ukiachana maisha feki unakuta wao pia wana jitihada wanazoziweka ambazo zinawatia nguvu na kufanikiwa. Sasa kwa hiyo badala ya kuanza kujilinganisha na kukata tamaa, it's better anza kugundua wewe una nini cha tofauti ambacho kikianzisha na kukifanyia kazi na kukisimamia kitakufanya na wewe unakuwa wa tofauti na unazidi kupanda daraja. Lakini kitu cha tatu ambacho huenda kwa nini kinakusababishia unakosa mwelekeo, unakosa hamasa, ni kwa sababu unajiona mdogo. Watu wengi hapa duniani kwa nini hawafanikiwi? Kwa sababu kwa kila wanachokifanya wanahisi wao ni wanyonge, wao ni wadhaifu, wao hawajaumbika kufanya hivyo, labda kuna watu wenye upendeleo hapa duniani. Lakini nataka nikwambie, haijalishi umetoka kwenye familia maskini, haijalishi umezaliwa huna wazazi, haijalishi muda mwingine umeachwa peke yako, umenyimwa support, umefukuzwa kazi, au haiwezekani muda mwingine kila unakojaribu kuomba kazi haupati, unaomba fursa haupati, au muda mwingine huna mtaji kabisa kuanzia muda huu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba una uwezo wa kuanza kujiona jinsi unavyohitaji. Unataka utajiri, unataka mafanikio, unataka kuwa mtu bora, unaanza kujiona kama mtu tajiri, mtu alofanikiwa, mtu alofika mbali, mtu ambaye ana kila kitu kwenye maisha. Na maana matamko yako utakayojinenea na kujihakikishia kwamba mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa, mimi nimefika mbali, nina kila kitu ninachokihitaji. Hiyo ni njia ya kufungua milango yako ya kupokea na utaanza kufanikiwa kirahisi. Nataka leo anza kujiona mkubwa na una kila kitu, hata kama una kitu, hiyo itakuwa ni njia ya kukupa nguvu ya kuzidi kupambana ili ufanikiwe. Lakini kitu cha nne, yawezekana unajihofia. Nataka nikwambie kwamba woga umekuwa ni chanzo cha watu wengi kutofanikiwa. Woga Umekuwa ni chanzo cha watu wengi kutofika mbali. Woga kimekuwa ni chanzo cha watu wengi kujiona wadogo, kujidharau, kujidhalilisha, muda mwingine kujiona ni watu ambao hawajabahatika na hawastahili kufanikiwa. Lakini nataka nikwambie kwamba woga ni kiumbe kidogo sana ambacho kinajifanya kikubwa, lakini anayekifanya kiwe kikubwa ni wewe mwenyewe. Kwa sababu ukichunguza zaidi, kitu unachokiogopa hakiui mtu. Kitu unachokiogopa ni kitu kidogo tu, lakini unakikuza na unakipamba na unaona hichi kweli. Inawezekana huna mtaji, unahisi hili ni tatizo kubwa. Hujapata connection, sina kazi, yaani unaona ni tatizo kubwa, lakini kumbe unao uwezo wa kuanza popote na chochote na ukaja kuwa ni mtu bora na wa thamani na mtu asiyejihofia kwa lolote. Lakini cha tano ambacho huenda kimekuwa ni chanzo cha wewe kukosa hamasa, kukosa mwelekeo, una tatizo la kiakili. Ndio maana wanasema kwamba asilimia 99, I mean asilimia 95 ya watu wote duniani wana matatizo ya kiakili. Kwa kusema kwamba una tatizo la kiakili sio kusema ni matusi, hapana. Tatizo la kiakili ni nini? Tatizo la kiakili ni pale unapokuwa ni uncomfortable kwenye mawazo yako, hau make a best decision making, yani haufanyi maamuzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi ili upate matokeo sahihi. Hapo ina maana una tatizo la kiakili. Sasa tatizo la kiakili lina connection na vitu gani? Kwanza, unapokuwa na depression, mtu mwenye msongo wa mawazo. Ukiwa na msongo wa mawazo juu ya kitu chochote, iwe ni mahaba, mahusiano, iwe ni biashara, iwe ni kazi, yani hauwezi ukamake ile best decision kwa sababu una hofu kwenye mawazo yako, hivyo unakuwa na msongo wa mawazo. Au muda mwingine una wasiwasi kwenye maisha, una woga, yani kwa kitu chochote unachotaka kukifanya unahisi woga na wasiwasi, unahisi hivi kweli nitakifanya, kitafanikiwa? Hapo jua kuna tatizo fulani la kiakili. Lakini muda mwingine you don't have a self care. Ina maana gani? Kwamba haujijali, haujithamini na haujipi kipaumbele. Nikiwa na maana gani? Kwamba kwenye mwili na kwenye roho yako na kwenye nafsi yako, lakini kwenye akili yako, kwamba hauwezi ukajali kujilisha vitu sahihi kwenye ubongo wako vya kukufanya na kujenga uzidi kuwa jasiri. Lakini vyakula gani unakula? Ni vyakula vinavyokufanya uzidi kuwa na nguvu, vyakula asilia, au ni vyakula vya viwandani ambavyo, au vyakula vyenye sukari ambavyo vinazidi kukushusha, kushusha afya yako, ufahamu wako na kukufanya uzidi kutokuwa bora na wa thamani. Lakini pia angalia, je, unajijali kwenye masuala ya kiroho? Upo karibu na Mungu wako? Lakini pia lazima ujiangalie kwenye masuala ya spirit, nguvu yako ya maamuzi iko vipi? Sasa ukijiona kwamba unalegalega kwa kila chochote kile, jua una tatizo la kiakili. It's better litatue haraka sana, kwa sababu hilo ndo maana huenda limekuwa ni kikwazo cha wewe usifanikiwe. Lakini jambo la sita ni hisia mbaya. Umekuwa ni mtu ambaye unajihofia, alafu unakuwa na hisia mbaya juu yako na juu ya watu wengine. Unahisi kila mtu kwenye maisha amekuja kudhuru, kila mtu kwenye maisha ni mtu mbaya, kila mtu kwenye maisha amekuja kukuzuia usifanikiwe. Lakini leo nataka anza kujenga kujiamini na kutohofia kitu chochote. Anza kutengeneza mazingira ya kutowalaumu, kuwalaani au kuwahukumu watu kwa sababu ya kutofanikiwa kwako. Inawezekana unamlaumu baba yako, una hisia mbaya kwa mama yako, una hisia mbaya kwa ndugu jamaa, kwa serikali, kwa sababu mpaka leo either hujapata ajira, hujapata support, hujapata mtaji. Lakini ukianza kuondoa hisia mbaya, hukumu, kisasi, majuto na maumivu, na ukajenga moyo mweupe na wa kujisamehe, ina maana utatengeneza mazingira ambayo yatafungua milango yako ya kuanza kufanya na kufanikiwa. Naamini leo una uwezo wa kufanya jambo. Naamini leo ni siku yako ya kubadilika. Naamini leo ni siku yako ya kuanza kuwaza makubwa na hatima ya mawazo yale makubwa, na hakika utafanikiwa, utakuwa mtu mkuu na utakuwa ni bora na wa thamani sana hapa duniani. Billionaire Success Academy. Yes, you will be a shining star everywhere. Thank you for watching.